Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumanne tarehe 27 mwezi wa pili mwaka wa 2018. Somo la kwanza ni la kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza aya ya 10 na aya ya 16 hadi ya 20. Na somo la Injili kadiri ya Mwinjili Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya 12. Tusikilize Injili. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wao wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu. Kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, na nyinyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu duniani baba, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Neno la Bwana. Wapendwa watazamaji, katika kipindi hiki cha Kwaresma, Mama Kanisa kwa namna ya pekee anatukumbusha kuishi imani yetu katika uhalisia wa maisha ya kila siku. Neno la Mungu siku ya leo linatufundisha juu ya ushuhuda wa imani yetu inayopaswa kudhihirishwa kwa matendo. Katika Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha hilo kupitia mfano wa waandishi na Mafarisayo katika dini ya Kiyahudi, ambao walikuwa viongozi na wenye mamlaka katika kutafsiri na kufundisha maandiko matakatifu kwa watu na kuwasisitiza watu wayashike kwa bidii sana. Ndugu wapendwa, Kristo kwa namna ya pekee anatualika tuidhihirishe imani yetu kwa matendo na si kwa maneno tu, akitufundisha kwa mfano wa waandishi na Mafarisayo ambao kwa nafasi na vyeo vyao hawakuweza kuonyesha kile walichokifundisha kwa maisha yao, yaani kwa matendo yao, kwa kuwa matendo yao yalikinzana na mafundisho yao mazuri kwa watu. Wapendwa, kama Wakristo tunapaswa kuyaishi kwa kuyadhihirisha kwa matendo yale yote tunayoyahubiri kwa vinywa vyetu. Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia kuwa haitoshi kukumbuka kanuni, kueleza malengo, kuonesha kuonekana kwa haki na kutoa mashtaka ya kinabii, bali tunapaswa pia kung'amua kuwa maneno yetu ili yaweze kuzaa matunda hayana budi kuambatana na utendaji wenye ufanisi. Waraka wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 na nukuu, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kuwa anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Wapendwa watazamaji, pia katika Injili ya leo Kristo anatupa tahadhari katika matumizi ya baadhi ya maneno kama vile rabi, baba, mwalimu na viongozi. Maneno haya kimsingi hatuna mastahili nayo, ila tunastahilishwa katika maana ya uwakili wa yeye mwenye mastahili nayo. Neno rabi katika lugha ya Kiebrania lina maana ya mwalimu. Lakini Yesu anatualika kuwa tusimwite mtu yeyote mwalimu, Kwa kuwa mwalimu wetu ni mmoja tu. Yesu kwa kawaida yake aliitwa Didaskale, yaani mwalimu. Hata Mafarisayo na wataalamu wa sheria au waandishi wakati walipozungumza naye walimuita mwalimu na sio rabi. Injili ya Mathayo sura ya 22 mstari wa 35 hadi wa 36. Msimuite mtu baba duniani. Ndugu zangu, hiki ni kifungu kingine ambacho kwa namna ya pekee kimeibua changamoto kubwa, hata lawama kwa mapadre kwa kuruhusu waitwe baba. Hata hivyo, mazingira ya mazungumzo yanaonyesha kuwa Yesu alikuwa akiwaonya wanafunzi wake na pengine kwa namna ya pekee uongozi wa kanisa lake kwamba wao ni vyombo na sauti ya Mungu na kuwaelekeza watu wake. Wasiyachukue madaraka yao katika majina yao binafsi. Wapendwa wa Mungu, viongozi wa Wakristo wamestahilishwa na kuwa na haki ya kuitwa mababa wa kiroho. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 aya ya 16. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 aya ya 15 na nukuu: kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Wapendwa watazamaji, hao wanaitwa hivyo kuakisi ubaba wa Mungu katika namna yao ya kuishi na kuwahudumia watu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frate Kilmark Machway kutoka Jimbo Katoliki la Mbulu, ninayesoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam, mwaka wa 4 wa teolojia. Nawatakia yote mema.